Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu. Siku ya leo ni siku ambayo nimepata kibali tena na neema mbele za Bwana kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninalitukuza na kulinua jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uwezo. Ninalinua jina lako na kulitukuza tena kwa ajili ya muda huu mzuri na saa nzuri. Mungu Roho Mtakatifu, ninakualika na kukukaribisha. Asante Yesu Kristo kwa sababu utatumia kinywa changu kufikisha kile ambacho kinatakiwa kufika kwa watu husika. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana ili neno lisianguke bure, likatimize yale uliyoyakusudia katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Majina yangu ninaitwa Esther Emmanuel Masanja. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu. Siku ya leo mpendwa wangu na mtumishi wa Mungu, nimekuja mbele yako kwa ajili ya kukupa ujumbe huu ambao Bwana amesema na mimi kuhusu katika nchi tatu hizi hapa, nchi tatu ambazo nitazungumza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hasa kwa ajili ya ndugu zetu wa Kenya. Ninaamini kwamba Mungu anatupenda na ndio maana ameona hili jambo liwe wazi na kila mtu ajue kusudio na hasa kinatakiwa ni jambo gani litendeke. Ujumbe huu niliupata mwezi uliopita. Tulikuwa na kongamano la maombi, tulikuwa tukiombea maombi ya toba ya urejesho wa thamani ya Afrika. Lakini ninakumbuka kwamba ilikuwa ni siku ya mwisho, siku ya kongamano. Bwana alisema na mimi kuhusu mambo haya yafuatayo. Nakumbuka kwamba niliona katika nchi moja nililetewa jina inaitwa Gaboni. Nikaona mauti imefunika katika nchi hiyo. Lakini mara nikapewa macho ya kuona, niliona watu wa eneo lile, nikaona mpaka kwenye mioyo yao walikuwa ni watu wenye hasira kali, watu mioyo yao imejaa uchungu, imeshiba mauti. Na kisha nikaona kufumba na kufumbua muda mfupi, nikaona kwamba kumetokea watu wanauana wao kwa wao, na niliona ardhi zimefungua kinywa, damu zilimwagika sana katika nchi hiyo. Na kisha nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba unatakiwa uiseme jambo hili na watu ili waweze kuomba mambo haya yasitokee. Lakini nikapewa katika kitabu cha Isaya, Isaya 26. Isaya 26, ninaomba tutasoma ya 26 Isaya 26 Isaya, tutasoma mstari wa 21. Mstari wa 21. Biblia inasema, kwa maana tazama Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakaao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu waliouawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo nilishuhudia kwamba mizoga mingi mitaani, na ndipo nilisikia kwamba sauti ikiniambia ya kwamba tunatakiwa kuiombea nchi ya Gaboni mambo haya yasitukie, kwa sababu kuna mabaya ambayo yamekusudiwa. Na nikasikia sauti ikiniambia ya kwamba Mungu anavyoipenda Afrika, na ndio maana anatujulisha habari hizi. Hivyo mtu wa Mungu popote ulipo, maombi yako yote usisahau kuiombea Gaboni, kwa sababu inatakiwa kubebwa kuliko kawaida, kwa sababu kuna jambo baya ambalo litakuja kutokea na Waafrika wenzetu watakufa wengi, na bahati mbaya wanauana wao kwa wao. Mimi sijui itatokeaje, lakini ndicho nilichokiona na ndicho Bwana alichonieleza na ndicho ninachokifikisha. Lakini nakumbuka tena ilikuwa tarehe 30 Juni Mungu alininenea kuhusu katika nchi ya Kenya, nchi ya Kenya. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi kuna vurugu nyingi sana zinazoendelea kuhusu nchi ya Kenya. Lakini Bwana alinipa macho ya kuona. Nakumbuka kwamba mimi baada ya kongamano tulikusudia kuendelea na maombi. Mimi niliendelea na maombi ya toba kwa ajili ya bara langu la Afrika. Na kwa sababu mzigo huo ninao, na ndio maana naomba. Kwa hiyo ni wakati ninapoingia kuomba na ndipo Mungu ananifunulia mambo kama haya. Nakumbuka kwamba nilikuwa nikitubu sana kwa ajili ya Kenya. Nilikuwa nikiendelea kutubu kwa sababu mimi naamini kila mambo mabaya yanapotokea kuna kanuni zimekosewa au zipo sheria ambazo zimekosewa, na ndio maana kunaweza kukatokea hayo mambo. Kati ya serikali na wananchi yupo mwenye haki kati yao. Na ndipo Bwana akasema na mimi, nikaona kabisa ndani ya mioyo ya watu wa Kenya, nikaona wengi wao kiukweli hasira mnayoiona sio ile inayotoka ndani. Ni kitu, ni kama mhamasisho fulani ambao upo, ndicho nilichokiona mimi. Ni mhamasisho fulani ambao upo, lakini sio kile kinachotoka kwenye kilindi cha moyo. Niliona hivyo. Na kisha nikaona Wakenya wengi hawana hicho, ni watu wazuri, hawana maana ya kuiharibu nchi kabisa. Nikaona vile hawana maana ya kuiharibu nchi, na hawana maana ya kuharibu, na wala hawana maana ya kumchukia kiongozi wao. Lakini kuna vitu ambavyo vinasababisha kuchochea hiyo hasira ambayo leo mnaiona. Nikaona vile. Lakini nikaona pia kuna watu wachache wasiozidi 10. Hao ndio wenye hasira kali, na hao ndio wanasababisha uharibifu wa kila namna, na ndio wanaopanda roho ya chuki kwenye mioyo ya watu. Lakini kiuhalisia sio wale wa Kenya, yani kwamba ni uhalisia wao kuharibu nchi au kuharibu vitu kama wanavyofanya sasa hivi. Kwa mfano nilikuwa naangalia nikaona kwamba wamesubutu hata kuingia maeneo ya bunge na kujaribu kuharibu na mambo mengine mengi, kuharibu biashara za watu, lakini sio kitu ambacho kinatoka kwenye mioyo. Ndicho nilichokiona mimi. Lakini nikashangaa sana, nikashangaa sana. Nikaona pia, nikaona kitambo kifupi sana, kifupi sana. Nikaona kwamba hizi vurugu zitakoma na hazitakuwepo. Lakini Mungu akaanza kuzungumza na mimi kwa habari ya utawala uliopo madarakani kwa sasa hivi. Nikaiona ile siasa ya Kenya, nikaiona siasa ya Kenya na vyama vyake. Na kisha cha ajabu nikaona chama kilichopo madarakani sasa hivi, nikaona kimeenda mihula, yani kimeenda nyakati nyakati, sio muda mfupi. Yani maana yake utawala wake nikaona unaendelea, hauishi kwa muda mfupi, nimeona hivyo. Na kisha nilipokuwa naendelea kumuuliza Mungu sawasawa na yale ambayo ninayaona kupitia mitandao na yale ninayoyasikia tofauti na vitu vya rohoni, na ndipo nikaona hivyo. Nikaanza kushangaa sana, kwa sababu kwa yale tunayoyasikia kwa midomo ya watu ni kwamba utawala huu hauko vizuri. Sio tunaelewa na watumishi wa Mungu, hauko vizuri. Lakini nikashangaa kwamba kwa nini huu utawala utaendelea. Mungu akaniambia hivi, watu wa Kenya wanatakiwa kuiombea serikali yao na utawala wao, kwa sababu kwa vyovyote hakuna namna ya kukitoa hiki chama kwa sasa, eti kiwe nje ya utawala, sio rahisi, hakuna namna. Ni kweli kabisa, unaweza ukawaza ukasema kwamba kuna uchaguzi unakuja tutautoa, lakini nimeona huu utawala hautaondoka kiurahisi kwa sasa. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba niwaambie watu wa Kenya, mnatakiwa kuomba, kuiombea serikali yenu itende sawasawa na haki zinazowastahili. Hiyo ndiyo kazi ambayo Wakenya mmepewa. Kuandamana na kufanya yote hakuwezi kusaidia na wala hakuwezi kutatua tatizo hili. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwezi kutatua. Lakini pia nikapewa ujumbe kuhusu rais. Nikaambiwa kwamba unatakiwa uwe na hekima ya kuliongoza taifa, kwa sababu hata hapo ulipo hukuwekwa na wanadamu, umewekwa na Mungu. Huu ujumbe ukufikie Rais Ruto, mtumishi wa Mungu, ukufikie huu ujumbe kwamba hiyo nafasi ni Mungu amekupa, na ndio maana amenisisitiza kuniambia sio rahisi kukutoa kiurahisi, Hakuna atakaye kutoa kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wa Wakenya. Lakini Mungu akanipa kitabu, naomba msome ujumbe wenu, naomba umebebwa na kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura ya 4. Naomba tusome kitabu cha Esther sura ya 4. Kitabu cha Esther sura ya 4. Tutaanza na mstari wa 8 mpaka 17. Kitabu cha Esther sura ya 4. Tutaanza na mstari wa 8 mpaka 17, au tutaanzia wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanamme au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi mstari wa 12, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu na kusema, wewe usijizanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapo kulea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili katika wakati huu, kwa ajili ya wakati kama huu? Wa 15 nasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Mimi nitaingia kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Huu ni ujumbe wenu watu wa nchi ya Kenya. Mungu awabariki sana. Lakini kisha Bwana akanifundisha pia, nikaona ilikuwa huu ujumbe nilipata hiyo tarehe 30 wakati Mungu ananienenea, ananieleza kuhusu katika nchi ya Kenya. Na mara baada ya kumaliza kuona mambo ya Kenya, nikashangaa tena kufumba na kufumbua, nikaanza kuona mambo yatakayotokea. Nikaona katika mpaka wa Msumbiji pamoja na Tanzania, lile eneo mpaka wa Msumbiji pamoja na Tanzania, nikaona kwamba kumetokea vita, na hiyo vita ilikuwa ni kali sana, ilikuwa ni kali sana. Lakini hiyo vita nimeiona imevuka kutoka katika Msumbiji, imetoka kwa watu wa Msumbiji, watu wenye asili ya nchi ya Msumbiji, wamekuja mpaka huku mpakani mwa Tanzania na wakaanza kuleta vurugu lile eneo. Na kisha nikaona ile vita imevuka, imeingia mpaka nchi ya Tanzania, na nikaona wamekufa watu wa Msumbiji na watu wa Tanzania pia, wameuawa watu wengi sana, watu wengi sana. Na kisha nikaambiwa pia niwaambie watu niambie serikali ya Tanzania iwe makini kuangalia huo mpaka ni namna gani mambo yanavyoenenda, kwa sababu kuna uharibifu ambao uko tayari kwa ajili ya kusababisha vurugu. Na nikaona Watanzania wengi wamekufa, lakini hata watu wa Msumbiji tena wanaokaa kwenye mipaka nimeona wamekufa wengi sana. Kwa hiyo hizi ndizo tahadhari ambazo Mungu alinipa, lakini bila kusahau kabisa Haya yote Mungu anayasema ili tuweze kuyazuia, tunaweza kuyazuia. Kwa hiyo watu wa Mungu tunatakiwa kuomba. Na hii ninatoa wito kwamba hili jambo jamani, Mkenya, mtu wa Tanzania, mtu wa Msumbiji, haijalishi. Hapa nazungumza sio Wakristo tu, watu wote. Kumbuka vita itakapokuja itapiga watu wote, Waislamu, Wakristo, wapagani, wote itapiga, na huwezi kujua. Ombi langu ni kwamba watu wa Mungu sasa tumgeukie Mungu na kumlilia Mungu ambaye ataweza kutusaidia sana. Ninaomba sasa, niombe kwa ufupi. Baba, ninalitukuza jina lako na kulinua kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa sababu umeniwezesha kinywa changu kufunguka na kusema yale ulioniagiza kuyasema. Nimesema, e Bwana. Ninaomba sasa weka roho ya utekelezaji kwenye mioyo yetu ili tuweze kuzuia haya mambo ambayo Mungu umesema nasi na kuyafunua. Ninaamini ya kwamba unatupenda. Mungu, naomba ibariki Afrika, bariki Afrika Mashariki, ibariki Tanzania. Ninakushukuru kwa uaminifu wako kwa sababu ninaamini hautatuacha Waafrika tuangamie na kufa ovyo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema na upendo wako, kwa jina la Yesu, amen. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Asanteni sana. Amen.